Za mchana, ndugu zangu waandishi wa habari. Tumewaita kwenye hafla hii fupi hapa makao makuu ya club Jangwani, Dar es Salaam. Leo uongozi wa club Young Africans umepokea ugeni kutoka kwa promota maarufu, promota mkubwa wa mchezo wa ngumi Meja Seleman Semunyu, ambaye hivi karibuni tarehe 29 ya mwezi huu, ndio bwana, ameandaa pambano kubwa kwelikweli na limepewa jina la Dar Boxing Derby. Ni dabi ya ngumi ya Dar es Salaam. Na unapozungumza michezo kwa hapa Dar es Salaam ni ngumu sana, ni ngumu sana kuacha kuitaja klabu ya Young Africans Football Club ambayo imejikita kwa mafanikio makubwa linapokuja swala la michezo kwa hapa Dar es Salaam. Kwa kuwa dabi hii inahusisha Dar es Salaam, Semunyu ambaye ndio wanaongoza kampuni ya Peak Time Promotion, wakawasiliana na uongozi wa Young Africans, mabondia ambao watakwenda kupigana siku ya tarehe 29 wapate fursa ya kuja hapa makao makuu, waweze kuitembelea klabu yetu ya Young Africans, wajue kwa uchache historia ya klabu yetu, lakini pia sisi kama klabu ya Young Africans tubadilishane mawazo mawili matatu na mabondia hawa, lakini pia na promota Semunyu, kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa la kimichezo na linahusisha dabi. Na sisi kwenye football tumeshacheza dabi nyingi za hapa Dar es Salaam. Tuna dabi moja ya Kariakoo na sasa hivi tuna dabi nyingine ya Mzizima. Kwa wamekuja tubadilishane mawazo jinsi gani kwa pamoja kushirikiana klabu ya Young Africans tunaweza kuifanya Dar Boxing Derby ikawa kubwa, ikawa fight yenye mvuto na watu wengi wakaweza kuifuatilia. Ukiangalia logo yetu ya klabu yetu ya Young Africans kuna kabondia kako pale. Kuna kabondia kako hapa. Maana yake klabu hii ni klabu ambayo imejihusisha na michezo yote ikiwemo ngumi. Miaka ya nyuma palikuwa pana klabu ya ngumi hapa. Mabondia walikuwa wanakuja hapa, wanafanya mazoezi yao, wanajiandaa na mapambano yao. Na mkiona jitihada ambazo iko nazo rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said kuhakikisha sio tu kwenye football lakini pia ana support michezo, hasa hasa mchezo wa ngumi. Amekuwa akikutana na mabondia tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti, aidha wakiwa wametoka kushinda, aidha wakiwa wanakwenda kujiandaa na fight zao. Rais amekuwa akikutana nao na amekuwa akitoa support yake kubwa kuhakikisha klabu yetu ya Young Africans pia inaunga mkono, ina support mchezo huu wa ngumi. Kwa hiyo hata wazo la Meja Seleman Semunyu lilivyokuja, sisi kama klabu ya Young Africans tukasema hatuna sababu ya kumwacha Semunyu peke yake. Sisi ni klabu ya michezo, klabu inayo support boxing kwa kiwango kikubwa, na hii pia Dar Boxing Derby ikawe pia ni ya kwetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans na wapenzi wa michezo kwa ujumla, tarehe 29, licha ya kuwepo shughuli nyingine za kimpira, Yanga na tamasha letu siku hiyo asubuhi, lakini jioni akili ya wanamichezo wote wote ielekee kwenye Dar Boxing Derby. Sisi kama Young Africans tutakuwepo siku hiyo na tutahamasisha sana wanachama wetu, mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, na hii inaweza kuwa mwanzo mzuri wa kuanza harakati za kuirudisha klabu ya boxing hapa kwenye klabu yetu. Tunapokuwa karibu na mapromota wakubwa kama hawa na kuwa karibu na mabondia wakubwa kama hawa, tafsiri yake tunaanza kuwa karibu na kuirejesha klabu yetu ya ngumi hapa Jangwani. Ni jambo ambalo linawezekana kabisa na lipo ndani ya uwezo wetu kulifanya. Tunacheza msimu mzima, lakini huwa tuna miezi mitatu ambayo football activities zinasimama. Kwa tunaweza pia kuangalia kipindi hiki kwa kushirikiana na kina Semunyu namna gani Young Africans tukairejesha klabu yetu ya ngumi na ikawa ina msaada kwa mabondia vijana ambao wamejitokeza kwa wingi sasa hivi kuhakikisha Wanapambania ndoto zao na familia zao kupitia mchezo huu. Kwa leo tumekutana na mabondia hawa, tumekutana na Semunyu, tumefanya mazungumzo kadhaa, lakini pia tumewaonyesha klabu yetu ya Young Africans, tumewakaribisha kwenye klabu hii ya kihistoria na tumeweza kujua pia mabondia ambao ni mashabiki wetu na mabondia ambao sio mashabiki wetu mwajua hapa hapa. Kwa hiyo tukianza kutafuta mabondia wa Yanga tukirudisha, ama mtu atatudanganya. Tunajua Nasibu iko wapi, tushajua. Kwa hiyo tukitaka kurudisha tunajua tunampiki nani na nani na nani. Awali tulikuwa na bondia mmoja tu, Karim Mandonga, ndio alitangaza yeye ni bondia wa Yanga. Bondia wengine wakawa wajificha jificha, lakini leo kwenye zoezi la kupiga picha na Makome pale kuna watu tumewagundua wana vinasaba na Yanga. Kwa hiyo tutawaweka pia kwenye mazingatio. Kwa hiyo niwakaribishe sana Semunyu, makao makuu ya klabu ya Young Africans. Niwakaribishe sana mabondia wote makao makuu ya klabu ya Young Africans. Naamini tumekuwa na wakati mzuri na mmefurahia uji wenu hapa. Na sasa waandishi wa habari, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wangetamani kuwasikia, kupata neno kutoka kwenu.